Naam, video unayotazama ni video ya msanii wa R&B pamoja na pop duniani maarufu kama Chris Brown kutokea pande za Marekani kule. Ebana, siku ya leo kama unavyoona kwenye video ametua South Africa. Yote hayo ni kuhusiana na tamasha lake ambalo litafanyika Disemba 14 pamoja na 15, ambazo show hiyo itaangukia siku ya Jumamosi na pia siku ya Jumapili Disemba 14 pamoja na 15. Kwa wale wafuatiliaji wa taarifa mbalimbali za kimitandao pamoja na taarifa za Chris Brown, tamasha hili hapo nyuma lilisua kidogo, lilikuwa lifanyike mapema lakini lilisua. Hii ni baada tu ya Chris Brown kupata upinzani mkubwa kutoka kwa wanaharakati ambao walikuwa wako South Africa, wengine pia wanaishi Marekani. Hii ilitokea tu ni baada ya yeye pia kuhusishwa na vitendo vya unyanyasaji wa kingono na kijinsia, na ikapelekea pia ili tamasha kuchelewa kidogo na watu wengine pia kusema pengine ili tamasha lisingeweza kufanyika. Lakini pia kilichoshangaza wengi ni baada tu ya tamasha hili kutangazwa, unaambiwa tiketi zote ziliuzwa ndani ya lisali moja, zilikuwa ni sold out. Najua sana South Africa ni nchi ambayo imeendelea, imechangamka, na unaambiwa asilimia kubwa ya wahudhuriaji wa tamasha hili wapo watu weusi, lakini pia kuna watu wametoka mataifa mbalimbali, wengine wa Afrika, lakini pia wengine kabisa kutoka nje ya Afrika. Hii ni takribani ya miaka 10 tangu Chris Brown afanye show Afrika. Ni miaka 10 imeisha na leo ndo anarudi tena. Tukumbuke tu mara ya mwisho ilikuwa alifanya show moja kubwa sana nchini Kenya kule, ambazo alijizolea kitita kirefu kabisa cha fedha. Katika tamasha hili kitu cha kihistoria zaidi ni tiketi kuuzwa ndani ya lisali moja, tiketi zote zikiwa zimemalizika. Kwenye uwanja wa comment nataka tu niambie kuwa ni msanii gani kwa hapa Afrika ana uwezo huo pia wa kutangaza tamasha lake na tiketi zote kuuzwa ndani ya lisali moja, sold out, ile ikiwa imekamilika kabisa. Lakini pia dondoshe comment, ngoma gani kutoka kwa Chris Brown pia unaikubali kutoka kwake.